Chota mihela.
Chota chota miela, jamani miela yo, Wasafi FM miela.
Diblo one touch.
Chota chota miela, jamani miela yo, Wasafi FM miela. Chota chota miela yo, wetega sikio nikwambie, naomba nisikilize kwa makini.
And then you here. Wow.
Kwa nini tuko hapa?
Kwa sababu Madam Salome ameshinda milioni 10.
Wewe umejuaje?
Mdogo aliniambia kamuona.
Kamuona wapi?
Kwa TV.
Wasafi TV.
Kamuona teacher.
Kamuona teacher.
Mlipata taarifa saa ngapi?
Mimi nilipata taarifa usiku ule ule saa 4.
Saa 4 usiku.
Ya, baada ya kupigiwa yeye simu. Sasa kuna rafiki yake alinipigia simu akaniambia bwana kuna madam ameshinda. Ameshinda imekuwaje?
Ni kweli?
Kweli sasa nikana na yani ile ni vibe kama si ameshinda shilingi ngapi? Akaniambia milioni 10. Haiwezekani. Nikasema haiwezekani. Hapa hapa shule.
Ndio group la staff siku hiyo ilichangamka kweli. Group la staff likaamka. Usiku huo.
Hapa hapa kuti. Basi tukaenda, bahati nzuri Jumamosi tukawa tunakutana kwa ajili ya kugawa ripoti.
Ya tuambie.
Basi kikao kaanzia saa 12 hapa shule. Ala, imekuwaje? Hebu tuelekeze. Mimi nilikuwa sijui. Bwana akaanza kunielekeza.
Anaonyesha message nini?
Message bwana unafanya hivi, unafanya hivi. Imekuwaje? Bwana mimi nicheze tu asubuhi, si saa ngapi saa ngapi? Okay. Basi sawa, kama ni hivyo basi tupe na sisi elimu. Tujue tunafanyaje. Kwa hiyo mwisho wa siku akafanikiwa mwenzetu.
Mambo vipi? Unaitwa nani? Zakia. Mwalimu Zakia. Wewe unafundisha darasa la ngapi?
Nafundisha darasa la kwanza.
Nataka nijue mwanamke mwenzako, mdada mwenzako hapa shule naye kafanikiwa kuchukua milioni 10. Wewe imekuinspire kiasi gani?
Baada ya kushinda ameniinspire sana and nishaanza kucheza, so I expect soon na mimi nitashinda.
Tumekuja moja kwa moja shuleni kwa Mama Isera, shule ambayo mshindi wetu kwa siku ya tarehe 27 Salome Mathias aliweza kujinyakulia shilingi milioni 10 kwa shilingi 2000 tu, ambayo alicheza mara mbili na hatimaye akaweza kupata shilingi milioni 10. Tukasema sasa hivi vitu unajua watu hawaamini. Hii process ni ndefu kidogo. Tukasema tufike shuleni kwake, tumeona wanafunzi, tumeona pia na walimu, lakini kikubwa kabisa ni kuangalia jinsi gani waliweza kupokea furaha ya Salome kuwa mshindi wa milioni 10. Salome, utaendelea kufundisha au utafanya biashara?
Nitaendelea kwa kweli, naipenda kazi yangu.
Baada ya kutoka shuleni kwa mshindi wetu Salome Mathias wa milioni 10, na hatimaye tumeweza kufika nyumbani kwake, nyumba ambayo tulimpigia simu saa 4 usiku akawa amelala, anasema hakuna TV, hakuna sehemu ambayo anaweza kufuatilia. Wakati huo kausingizi usingizi kalikuwa kanamuibaiba, lakini hatimaye akawa ameshakata tamaa baada ya kuona labda hizi zimepangwa za watu wengine, lakini hatimaye kumbe yeye alikuwa mshindi, na akasema kwenye simu yake alikuwa na shilingi 4,000 tu, na akacheza na hatimaye aliweza kuibuka mshindi wa milioni 10. Salome, tunajua majirani wako hapa wanakusikiliza, Watanzania wanakuangalia, wadau wa Wasafi Media, una kitu gani cha kuambia? Kwa sababu na wewe mwenyewe mara kwanza ulikuwa hauamini, ukasema kesho yake asubuhi bado hauamini. Umefika Wasafi sasa leo umeweza kukabidhiwa mzigo, una nini cha kusema baada ya kukabidhiwa?
Mimi nipende tu kuambia kwamba ili jambo la ukweli, huu mchezo upo. Yaani wacheze ni shilingi 1000 tu, unacheza unacheza unacheza, mwisho wa siku unajipatia na wewe unaibuka milionea kama mimi.
Mzee Mathias mwenyewe babake na Salome.
Ya, naam.
Unaishi huku huku?
Hapana, mimi naishi Mbezi Msumi.
Na uko hapa kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kimetokea kwa mtoto. Kwanza ulijisikiaje?
Ni kweli kwanza alivyonipa ile taarifa nikasema sawa, sikuamini haraka. Nikasema mwanangu, hebu kuwa makini, maana matapeli wamekuwa wengi sasa hivi, kuna wataalamu sana sasa hivi wanaojua kuchezea mitandao.
Nikamtahadharisha kwamba mwanangu, uwe makini, hao wakikupigia simu usije ukawapa namba za siri za akaunti zako. Ya. Kwa hiyo sikuamini haraka. Ila alivyoniambia kwamba hao wamesema watanipigia simu niende huko studio, basi nikasema sawa. Kwa hiyo alivyonipa taarifa kwamba nimepigiwa simu sasa niende, nikasema sawa, tuombe Mungu. Kwa hiyo hata asubuhi leo tunapokuja kule kwenu nilikuwa bado sijaamini. Ila nilipokuja kuamini ni pale yeye akiwa ameshaingia ndani, mimi sasa nikafungulia, nikawasha kiredio changu kwenye simu, nikawa nawasikiliza.
Umejisikiaje kama mzazi baada ya kuona mtoto ameweza kupata bahati ya milioni 10?
Kwanza niwe mkweli, namshukuru Mungu sana. Mungu abariki sana. Na kwa kweli ndio mara yangu ya kwanza kufika mahali pale. Kwa hiyo sikuwahi kufikiria kwamba ningefika kwenye ofisi zenu. Basi kwa sababu Mungu ametenda, ninamshukuru Mungu sana kwamba mmetekeleza lile ambalo mmelifanya. Basi Mungu na awabariki sana. Wasafi Media, Mungu awabariki chombo chenu kisonge mbele zaidi.
Sasa baada ya kukuhamasisha, umejaribu kucheza cheza Chota Mihela?
Hapana, mimi niwe mkweli. Kwanza habari ya hii michezo ilikuwa siamini kabisa. Huwa mara nyingi nafikiri kwamba hawa ni michezo wamepanga dili wamtangaze huyu ili kusudi kuwavuta wengine. Niwe mkweli, nitacheza hata kama sijabahatika kesho, kesho kutwa, lakini nitaendelea kucheza, najua kwamba iko siku ya
Bado upo, tunasema kwa kila mtu, kila saa na kila wakati. Na mshapanga mipango yoyote kwa mtoto?
atakapoamua kunishirikisha kwa ajili ya ushauri nitamshauri. Sawa. Najua kwa sababu sasa hivi ni mtu mzima na maisha yake, akiamua kunishirikisha kwamba baba nahitaji ushauri au nimefikiria 1 2 3, basi nitatafakari ile atakayonishirikisha, nitamshauri.
Mtoto yeye ni mwalimu, baba wewe unajishughulisha na nini?
Mimi ni mjasiriamali, nashughulika na mambo ya ushonaji.
Mambo ya ushonaji. Kwa hiyo unaweza tukatupiga mzigo wa kutosha, tukapendeza, tukaingia mjini.
Ya, nashukuru Mungu.
Haya. Baba yeye ni mshonaji, mtoto yeye ni mwalimu. Kuona bahati iliyoje ambayo imeweza kufika kwenye familia ya mzee Mathias hapa. Amesema mzazi kama mzazi anaweza kumshauri kwa sababu binti ameshaanza kujitegemea. Unaona wazazi wa kisasa kwamba mtoto akiamua kumshirikisha ataweza kumshauri kwa sababu anajua tayari amesha move on, kwa tayari ameshaendelea na maisha yake. Salome, tumefika nyumbani kwako, tunakushukuru kwa ushirikiano na tunakwambia endelea kucheza Chota Mihela mara nyingi zaidi.
Na mimi nawashukuru pia kwa sababu kwanza mmekuwa wa kweli kwangu. Pia niwaahidi kwamba nitaendelea kucheza. Siwezi jua pengine nikashinda tena kama ni mtu mwenye bahati namna hiyo. Yeah.